Chama cha ACT Wazalendo kimeiomba serikali kuharakisha zoezi la kupima na kumilikisha ardhi kwa wananchi ili kuepusha migongano. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, Bonifasia Aidan Mapunda ambaye ni msemaji wa kisekta Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, pia ameiomba serikali pindi inapobadilisha matumizi ya ardhi iwashirikishe wananchi ili wapate stahiki zao na kuwapa maeneo mbadala ya kuishi.
Mosi, serikali iharakishe na kukamilisha zoezi la kupima, kurasimisha na kumilikisha ardhi kwa wananchi kuepusha migongano na mivutano. Pili, mamlaka za halmashauri zijengewe uwezo stahiki na kuwezeshwa ipasavyo ili ziweze kushughulikia migogoro ya ardhi upesi kwa ufanisi, pamoja na kuhakikisha ardhi inapimwa na kurasimishwa kwa wananchi. Tatu, vile vile mabaraza ya ardhi, pana mabaraza ya ardhi mengi sana huko vijijini, kata, yaimarishwe, yawekewe watu wenye uwezo, yaweze kusimamiwa na kujengewa uwezo ili yaweze kushughulikia changamoto kubwa na kutatua matatizo mengi ya migogoro huko chini. Kwa sababu huko chini mabaraza ya ardhi yana wajumbe lakini hawana uwezo. Na matokeo yake migogoro inaendelea kukua kila siku, wanaiacha viporo, hawaitatui, mwisho wa siku wananchi wanafika paka kwenye mapigano. Lakini nne, serikali inapoamua kubadili matumizi ya ardhi, basi wananchi washirikishwe na waweze kupata stahiki zao. Kuna maeneo serikali imeamua kubadilisha matumizi, kupeleka kutoka kwenye ardhi ya kijiji kupeleka kwenye ardhi ya hifadhi. Basi kabla ya kuwaondoa wananchi ambao wameishi zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40, muwashirikishe. Msije mkawafanyia kama mlichokifanya Ngorongoro. Kwa hiyo muwashirikishe wananchi na waweze kupata stahiki zao, na pia wapewe maeneo mengine mbadala ya kuishi. Sio mnawatoa wananchi Arusha mnawapeleka Handeni, alafu mkifika Handeni wananchi wa Handeni nao tena wanaanza kuhamishwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali inapofanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi, wananchi wawashirikishe wa maeneo husika. Lakini tano, serikali iimarishe mifumo ya kilimo cha umwagiliaji wa kisasa ili kuhakikisha kilimo kinakuwa endelevu, lakini pia tunaweza kutunza mazingira yetu ili tuondokane na hizi hoja za kwamba wakulima walioko katika maeneo ya mabonde wanaharibu vyanzo vya maji. Sita, serikali isitishe zoezi la kuhamisha wananchi. Serikali isitishe zoezi la kuhamisha wananchi katika maeneo yao kwa sababu za uwekezaji, kwa sababu za hifadhi, sijui kwa sababu zote zile. Na badala yake serikali ikae chini na wananchi kuona namna bora ya kutatua changamoto hii. ACT Wazalendo tunaamini kwamba ardhi ni rasilimali muhimu sana ndani ya taifa letu, na kwa sababu 65% ya wananchi wa taifa hili wanatumia ardhi katika shughuli zao za uzalishaji mali, katika shughuli zao za kila siku za kujipatia kipato, wakulima, wafugaji na wananchi katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi ACT Wazalendo tunaamini ardhi ni uhai wa taifa letu. Ndugu wananchi na wanahabari, ACT Wazalendo tumefanya uchunguzi wa muda mrefu na haya ndio tuliobaini kwamba nini chanzo cha migogoro ndani ya taifa hili. Mosi, kutokuwepo kwa mpango bora wa matumizi ya ardhi ndani ya taifa hili. Ndio maana tumeona kwa muda mrefu wananchi wanaingia kwenye migogoro kati yao na serikali, wananchi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna mpango sahihi wa matumizi bora ya ardhi. Tunafahamu sheria imetenga kuna ardhi ile ya vijiji ambayo inaishia kwenye vijiji na mipaka yake ni vijijini na wasimamizi wako kule kwenye ngazi ya vijiji. Lakini kuna ardhi ya hifadhi. Hii ni ardhi ambayo inatengwa maalum kwa ajili labda ya hifadhi ya barabara, hifadhi za misitu, madini na yale matumizi muhimu yenye maslahi ya umma. Hiyo ni ardhi ya hifadhi. Lakini kuna ile ardhi ya ujumla ambayo ndio sasa unakuta huko kuna jengo halmashauri za miji, majiji, wilaya na kadhalika na kadhalika. Sasa serikali yetu kwa miaka yote hii haina mpango bora wa matumizi sahihi ya ardhi. Lakini tarehe 28 Septemba mwaka huu, mimi na timu yangu nilibahatika kwenda kata ya Bunju, Ambapo mnafahamu pana kiwanda kule cha saruji kipo, na nilibahatika kukutana na wananchi wanatoka maeneo matatu, wakazi wa Chasimba, Chatembo na Chachui. Wananchi hao wamepata tishio la kuondolewa yale maeneo yao kwa sababu ya uwekezaji wa kiwanda cha saruji cha Twiga, Tanzania Portland Cement Company TPCC. Mgogoro huu una historia. Hichi kiwanda kwa kukumbushana, mwanzoni kabisa kilikuwa chini ya shirika la umma la saruji, Saruji Corporation, mpaka mwaka 2001 ambapo serikali ilibinafsisha kwa mwekezaji. Wakati serikali inaendesha hichi kiwanda, wananchi wa hawa wa Chasimba, Chatembo walikuwa wanaishi maeneo yao na hapakuwa na shida yoyote. Shida ilianzia pale baada ya kubinafsisha kiwanda hichi kwa mwekezaji 2001. Pakaanza shida ya mwekezaji kutaka kuwaondoa wale wananchi, na ndio sababu ya wananchi hawa kupinga kwamba haya yanayoletwa sasa hivi si tulipie mita moja ya mraba shilingi 6,419 imetoka wapi? Makubaliano yetu kwa kulipa hati, na wananchi wengi wamelipa ile hati ya shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa miezi hii 6 iliyopita pamekuwa na tishio la kuwaondoa, na Waziri Lukuvi amekuwa alifika Chasimba miezi 6 iliyopita akiwataka wananchi hao walipe fidia. Wananchi wa Chasimba, Chatembo na Chachui wanahoji hizi shilingi 6,000 za kulipia mita moja ya mraba zimetoka wapi?